Makamu wa rais nchini Marekani Kamala Harris ameandika spichi nzito kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii ni kwa mara ya kwanza mara baada ya kupoteza kinyang'anyiro cha urais nchini humo ambapo alikuwa anashindana na Donald Trump. So amekuja kuzungumza na wananchi wake na kuwapa hii hapa speech ambayo ina matumaini, speech ambayo anaonesha bado ana moyo wa kuendelea kuipambania Marekani, si ndio? So kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, "My heart is full today, full of gratitude for the trust you have placed in me, full of love for our country and full of resolve." Moyo wangu umejaa shukrani kwa imani ambayo mlionipatia ama imani ambayo mlioiweka kwangu. Umejaa upendo kwa ajili ya nchi yetu iliyokuwa na azimio. The outcomes of this election is not what we wanted, not what we fight for. But hear me when I say the light of Americans' promise will always burn bright. In our nation, we owe loyalty not to a president or party, but to the Constitution of the United States and to our conscience and our God. So hapa anasema kwamba matokeo ya uchaguzi huu sio yale ambayo tuliyataka, sio yale ambayo tuliyapigania, lakini nisikilizeni ama niaminini ninaposema kwamba mwanga, ile nuru ya ahadi yetu ambayo tuliiweka kwa ajili ya Marekani itazidi kung'aa. Katika taifa hili la Marekani tuna deni zito la uaminifu, si kwa rais au chama, bali kwa katiba ya Marekani na kwa dhamira yetu na Mungu wetu. My allegiance to all three is why I'm here to say, while I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign, the fight for freedom, for opportunity, and for fairness and the dignity of all people. Ours is our fight for the idols in the heart of our nation, the idols that reflect America at our best. Okay, so anasema kwamba utii wangu, si ndio, kwa vile vitu vitatu ambavyo alivitaja pale juu, kwa maana ya uaminifu, lakini pia Mungu, ndivyo ambavyo vimemfanya mpaka sasa haje kuzungumza hichi ambacho anachokisema. Anakubali kwamba wakati wa uchaguzi huu kulikuwa kuna kampeni ambazo zilikuwa kuna fight, umenielewa, kulikuwa kuna migongano ya hapa na pale, lakini yote zilikuwa ni kampeni za kupambania uhuru wa Marekani, kupambania fursa, lakini pia katika kupambania haki na utu kwa watu wote, kwa ajili ya kupigania taifa la Marekani ambalo limejaa kwenye mioyo ya Wamarekani, lakini pia kuhakikisha kwamba maadili yanayotakikana amini Marekani yawe kwa ubora, si ndio? Anaendelea kwa kusema, "That is a fight I will never give up. I will never give up the fight for a future where Americans can pursue their dreams, ambition and aspirations. I will never give up the fight for a future where women have their freedom to make decisions of their own body, okay, and not have their government telling them what to do." So hapa anachozungumzia kwamba anasema hatoacha kuipambania Marekani, anasema sitoacha kamwe kupigana kwa siku za mbeleni kwa ajili ya Wamarekani mpaka pale ambapo Wamarekani wataweza kufuata ndoto zao na matarajio yao. Sitoacha kamwe kupigana kwa ajili ya wanawake wawe na uhuru wa kufanya wanachokihitaji kupitia kwa mili yao wenyewe na si kwa serikali yao kuambia nini cha kufanya. Okay, sasa kulikuwa kuna sera kwenye kampeni hizo kuhusiana na utoaji mimba. So Donald Trump yeye alisema kwamba kuhusiana na swala la kutoa mimba, watu wasijichukulie sheria mkononi. Iwapo kama Senate ama mabunge yatapitisha hiyo sheria basi sawa. Lakini kwa upande wake yeye anaona kwamba swala la kutoa mimba sio haki ya mwanamke kujichukulia tu mkononi. So amini Kamala anasema kwamba nita fight ama nitapigania uhuru wa mwanamke kuhakikisha kwamba anakifanya kitu chochote anachokihitaji kupitia mwili wake, au sio bana? Okay, it is what it is. So anaendelea kwa kusema, "We will never give up the fight to protect our schools and our streets for gun violence." Ameadresi kitu kizito sana hapa kuhusiana na mauaji haya. Unafahamu watu wengi Marekani wanapoteza uhai kutokana na mauaji ya bunduki. So anasema sitoacha kamwe kupigania kuzilinda Shule, lakini pia vurugu hizi zinazotokana na bunduki, ufyatuaji risasi mtaani na vitu kama hivyo. Moja kati ya kitu ambacho kinaikumba sana Marekani, by the way, hata rappers wengi ambao wamefariki kupitia hiyo gun violence. Utakumbuka pia kifo cha Takeoff ambaye alikuwa anaunda kundi la Migos, aliuawa pia kwa kuchapwa risasi. So anaendelea, we'll never give up the fight for rule of law, equal justice and for the scared idea that every one of us, no matter who we are or where we start out, has certain fundamental rights and freedoms that must be respected and upheld. Okay, so anasema hatutaacha kupigania kamwe utawala wa sheria, haki sawa, na bila kujali sisi ni nani ama tutaanzia wapi, ama fulani ana haki za kimsingi na uhuru ambao lazima uheshimiwe na kuzingatiwa. Okay, so anasema kwamba kila mtu ana hiyo haki lakini pia ana uhuru wa kuheshimiwa na kuzingatia na kuzingatiwa kwa kile ambacho anakisema. Anasema to the young people watching, it is okay to feel sad and disappointed. On the campaign, I would often say, when we fight, we win. Sometimes the fight takes a while. That doesn't mean we won't win. So ambia kwa vijana ambao mnanitazama, kwa vijana ambao mimi mliniweka kama role model wenu kupitia kampeni ambazo nilikuwa nazifanya, ni sawa kwenu kujisikia vibaya ama kuwa na huzuni au kukata tamaa. Na kwenye kampeni mara nyingi nilikuwa nikisema kwamba tunapopigana lazima tutashinda, si ndio? Lakini wakati mwingine mapambano sio lazima ushinde pale unapopambana. Unaweza ukashinda ama ushindi wako wewe ukachukua muda, kwamba haimaanishi hautoshinda. The important thing is don't ever stop trying to make the world a better place. Kwamba wanachotakiwa kukizingatia ni kujaribu kuifanya dunia kuwa sehemu nzuri zaidi ama sehemu ambayo watu wataifurahia. This is not a time to slow up our hands. This is a time to roll up our sleeves. So anasema kwamba huu sio muda wa kutupa mikono kwamba basi bwana imeisha, umenielewa vizuri, lakini huu ni muda wa kukunja mikono yetu, si ndio? Wanasema muungwana akivuliwa nguo atachutama, si ndio? Huu sasa ni muda wa kuanza kujitafuta upya. Anachomaanisha anasema this is a time to organize, mobilize and stay engaged for the sake of freedom, justice and the future that we all know we can build together. So anasema huu ni wakati wa kujipanga zaidi, kujiorganize, kujipanga zaidi, mobilize, kujihamasisha zaidi ama kuhamasisha wengi zaidi na kushughulikia uhuru wetu, lakini pia haki na mustakabali ambao sote tunajua tunaweza kujenga pamoja, au vipi bana? I started out as a prosecutor. Throughout my career, I saw people at some of the worst time in their lives, people who suffered great pain yet found within themselves the strength to take a stand. Yeye katika career yake alianza kama mwendesha mashtaka, lakini katika maisha yake yote hayo ya uendeshaji mashtaka aliona wakati mbaya sana maishani mwa watu. Kuna watu ambao walikuwa wanapitia wakati mbovu sana, waliteseka sana, lakini ndani yao wakapata nguvu kuamka tena, nguvu ya kuhakikisha zile changamoto ambazo walikuwa wanazipitia zikawa kama ni starting point, umeelewa vizuri? So wakaamka tena. Let their courage be our inspiration, let their determination be our charge. Okay, so anasema kama wale watu walivyokuwa majasiri, basi iwe kama msukumo wetu, inspiration, au sio? Hii pia iwe inspired kwetu. Anaendelea kwa kusema there is an adage, only when it is dark enough can you see the stars. So anasema kuna msemo mmoja ambao unasema wakati wa giza totoro ndipo unaweza kuziona nyota. I know many people feel like we are entering a dark time for the benefit of us all. I hope that is not the case, but American, if it is, let us fill the sky with the light of a billion brilliant stars. Sasa anasema kwamba unajua watu wengi wanahisi kwamba kama tunaingia kwenye giza nene sasa hivi, si ndio? Kama Marekani inaenda kuzama kwenye giza nene, lakini anasema mi naamini haitokuwa hivyo. Naamini tutaijaza Marekani kwa wingi wa nyota ambazo zinang'aa. Anaendelea kwa kusema, "May the light of optimism, faith, trust and service guide us even in the face of setbacks towards the extraordinary promise of the United States of America." Mwanga wa matumaini, imani ya kweli ituongoze katika kukabiliana na vikwazo kuelekea kwenye ahadi ile ambayo tunatamani Marekani ifikie, ama ahadi ya ajabu ya Marekani. Akamaliza kwa kusema, "May God bless you and may God bless the United States of America. I thank you all." So anasema Mungu awabariki na Mungu aibariki Marekani. Na washukuru nyote au vipi bwana ambao mlikuwa na mimi kwa wakati huu wa kampeni, si ndio? So ni speech ndefu kweli kweli. Of course alikuwa amezungumza, alikuwa anazungumza, lakini pia amekuja hapa kuwaandikia wale ambao hawakupata nafasi ya kumsikiliza, lakini hicho ndicho ambacho amekiandika Kamala Harris mara baada ya kupoteza kwenye uchaguzi wa mwaka 2024, si ndio bwana? So tuambie kwenye comment mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Kamala Harris alichokisema. Na akaja akazungumza hapa mwisho, moja kati ya hii tweet yake ambayo inaenda, alikuja kulitweet pale aliposema, "The outcome of this election is not what we wanted, not we fought for, but hear me I say, light of America promise we will always burn bright." So amekuja ameireply hapa na kuzungumza kwamba we must accept the results of this election. Earlier today I spoke with President Trump and I congratulated him on his victory. I told him that we will help him and his team with that transition and we will engage in peaceful transfer of power. So lazima tukubaliane na matokeo haya ambayo yametokea. Na mapema leo hii nimezungumza na Rais Donald Trump ama rais mteule, nikampongeza kwa ushindi wake, lakini pia nilimwambia kwamba hatutomwacha peke yake, tutakuwa naye pamoja na timu yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakabidhiana madaraka kwa peace, kwa amani. It is what it is. Hicho ndicho ambacho Kamala Harris amekizungumza. Hii hapa ni VOT Media. Unaona mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.